To my channel. And also press this bell icon.
Ili tu nimpongeze msemaji wao Ahmed. Unajua kufungwa ni jambo lingine, uwanja kujaa ni jambo lingine. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba sio wamejitahidi. Yaani Simba kuna wana kadunia chao kuhusu kuwaita mashabiki viwanjani. Unaweza kusema Yanga labda kwa mfano kesho kama tukijaza uwanja, mimi naamini pressure iliyokuja kwenye matokeo ya Simba, labda wana Yanga wanataka kuja kuona timu yao inafanya nini, washinde, wawabeze zaidi Simba. Lakini kusema eti kwa ile idadi iliyoingia mule ndani leo inahitaji pongezi. Mashabiki wa Simba, goli limefungwa kipindi cha pili bado wanashangilia, ni wamekuja kufa moyo baada ya goli la pili, lakini unaona kabisa ni goli limefungwa dakika za 20 bado wanashangilia, Kapombe akiweka mpira akikosewa na motivate. Kitu kama hicho Yanga tunakimisi. Yanga tunakuja kutazama kama wote ni ma VVIP. Tunakaa kwenye majukwaa. Kwa hiyo niwapongeze Simba kwa hilo wamefaulu. Kingine wamemdisappoint Mama Samia, japokuwa nahisi alikuwa anachekea chooni. Maana unajua saizi pesa kidogo hata kama ni rahisi kutoa pesa tu ovyo ovyo inakuwa inakaa ugumu fulani. Kwa hiyo nahisi Mama Samia huko alipo amecheka chooni. Naona kama awasaidie. Unajua Raja Casablanca wameuwasha moto humo ndani. Kwa hiyo hata akiwapa kwenye hizo milioni kama, kwa sababu Simba anadaiwa milioni 15 za watu, magoli matatu ameruhusu. Kwa hiyo milioni 15 mama atume barua Simba wawasaidie Raja Casablanca milioni 5, wale hata njiani wakiwa wanarudi Morocco.
Kesho una TP Englebert Mazembe hapa hapa Benjamin Mkapa, unasema usinene ukamala. Unaionaje mechi ya kesho?
Ya, mechi ya kesho ni ngumu kwa sababu nature yenyewe ya TP Mazembe hajawahi kukosa hata pointi moja Tanzania. Ashakuja kucheza na Simba hapa kwenye Simba Sports. Simba kombe lao lilikuwa laitwa nini ile pale? Simba Super, sijui Super Cup lile. Akadraw na Simba. Ashakuja kucheza mechi ya mashindano na Simba akadraw. Kwa hiyo mwisho wa siku TP Mazembe ashakuja akatufunga sisi hapa Yanga dume yenye kina Ngoma, yenye kina Chirwa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni mechi nzuri ambao mimi kesho nikija uwanjani naingia kabisa na yani najiandaa kabisa kukubaliana na matokeo yatakayokuwa. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio mpira wa miguu, inaweza katokea jambo lolote na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga waje waangalie mchezo. Hivyo ndo timu yao, yani ndo tunaposogea huko. Kwa hiyo hata kusema kwamba TP Mazembe ni wazuri ndo tusije uwanjani. Tuje uwanjani tuisupport timu yetu, wachezaji tuwape morali wapambane kwa kiasi hicho ambacho watatuonyesha. Lakini kusema tukate tamaa, kukata tamaa kwanza ni dhambi mshikaji. Hata Simba ndo maana mimi nawaambia wasikate tamaa. Kwa hiyo tutakuja kiwanjani, tutaisupport timu yetu, itachotupa tutaridhika nacho. Kama individual mistakes zitatokea, timu itakosa matokeo, inshallah tutayapokea.